Leo tunapenda tutoe tu pongezi ya mwaka mpya na kutoa muhtasari mfupi wa kitu gani tumefanya na kitu gani kimetokea katika mwaka ulioisha huu wa 2021. Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kazi yetu kubwa ni kuokoa maisha na mali. Kwa hiyo tunahudhuria katika matukio ya mioto yote na matukio ya maokozi yote, maokozi ya aina mbalimbali. Kwa kifupi, tunashughulikia dharura zote ambazo hazihusishi mambo ya jinai au hazihusishi uhalifu, lakini dharura yoyote ile ikitokea huwa tunahudhuria. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2021 tumeweza kuitikia mioto 158. Tumeweza kuhudhuria katika mioto 158. Tumeweza kuitwa na kufika kwenye hiyo mioto. Lakini pia tumeweza kushughulikia miito ya maokozi 27 katika mwaka ulioisha 2021. Lakini pia tumeweza kuitwa kwenye matukio ya uongo mawili. Wa mtu anapiga simu, bwana nina dharura fulani, lakini ukifika eneo la tukio namba haipatikani na hilo tukio halipo. Kwa tumeweza kuwa kwa ujumla matukio ya mioto na maokozi na ya uongo ni matukio 187. Tukisema tukio la uongo ni pale ambapo tumetoka, sio simu inaingia. Tukishaingia tukamdadisi tukaona tukio la uongo, basi hatuwezi kuhesabu kama tukio la uongo. Hiyo ni taarifa tunaiandika. Lakini tukio la uongo ni pale ambapo tutakuwa simu imepigwa na sisi tumetoka. Kwa hiyo tukirudi tunakuta hilo tukio la uongo. Kwa kulinganisha na mwaka ule wa 2020, matukio ya mioto ni kama yameongezeka kidogo, kwa sababu mwaka 2020 tulihudhuria au tuliitikia matukio ya moto 145. Sasa kwa mwaka 2021 ni 158. Kwa maana hiyo yameongezeka kidogo. Kwa upande wa maokozi mwaka 2020 tulihudhuria matukio ya maokozi 40, lakini kwa mwaka huu 2021 yalikuwa ni 27. Kwa hiyo yamepungua sana haya matukio ya maokozi. Lakini miito ya uongo pia kwa mwaka 2020 ilikuwa ni miito 8. 2021 ni miito miwili. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wa matukio mwaka 2020 tulikuwa na matukio jumla 193 ambayo tuliya attend. Lakini kwa mwaka 2021 tumekuwa na matukio 187. Kwa hiyo kwa ujumla wake yamepungua, ila kwa upande wa moto yameongezeka kidogo, ila kwa ujumla wake matukio ambayo tuliweza kuyashughulikia yamepungua kutoka 193 mpaka 187. Tukija kwenye swala la majeruhi na vifo vilivyotokea kwa mwaka huu ambao umeisha, kuanzia Januari 1, 2021 mpaka Disemba 31, 2021, tulikuwa na majeruhi yaliyotokana na matukio ya moto 10. Majeruhi 10 walitokana na matukio ya moto na tulikuwa na kifo kimoja kwenye matukio ya moto. Januari mpaka Disemba tumekuwa na kifo kimoja kilichosababishwa na matukio ya moto. Lakini kwa upande wa maokozi tulikuwa na majeruhi 27, watu ambao tumewaokoa kwenye matukio ya maokozi wakiwa na madhara mbalimbali katika sehemu za mwili waliojeruhiwa. Lakini kwenye maokozi kulikuwa na vifo 8. Kwa hiyo kwa ujumla upande wa vifo kilikuwa ni kifo kimoja upande wa moto, lakini upande wa maokozi vilikuwa ni vifo 8. Kwa ujumla ni matukio ambayo yamesababisha vifo yalikuwa ni 9. Na kwa upande wa mwaka sasa 2020 ule wa juzi tukilinganisha na mwaka huu, tulikuwa na majeruhi kwenye moto 23. Majeruhi waliotokana na madhara ya moto walikuwa 23. Sasa wamepungua sana. Kwa mwaka 2021 walikuwa ni majeruhi 10. Lakini kwenye maokozi tulikuwa na majeruhi 36. Na mwaka huu ambao ni 2021 ulioisha ilikuwa ni majeruhi 27. Kwa hiyo pia kuanzia mwaka 2020 majeruhi wamepungua. Tulipata majeruhi 36 kwenye moto, kwenye maokozi huku tumepata 27. Kwenye moto kulikuwa na majeruhi 23, lakini kwenye moto mwaka huu ulioisha walikuwa ni majeruhi 10. Kwenye vifo vilivyosababishwa na moto mwaka 2020 vilikuwa ni vifo 8. Lakini kwa mwaka huu kama nilivyosema ni kifo kimoja. Kwenye maokozi vifo vilivyotokana na matukio yale tuliyohudhuria ya maokozi vilikuwa ni vifo 25.
Kwa mkoa wetu wa Ilala peke yake. Lakini kwa mwaka huu 2021 imekuwa ni vifo 8. Kwa ujumla ukiangalia kwenye matukio ya moto na maokozi, matukio ya uongo, ukija kwenye majeruhi watu waliopata majeraha ambao ni majeruhi na vifo, kwa ujumla vyote vimepungua. Na vimepungua ni kwa sababu tulikuwa tukitoa elimu ya kinga na tahadhari za moto, hasa kwenye vifo. Kwenye vifo si kwamba watu wanaofariki kwa moto ni kwamba moto unawakuta ndani labda wanashindwa kutoka. Wengine wanakuwa wametoka kabisa, amepata taharuki kwamba kuna moto ndani, ametoka nje. Akifika nje anakumbuka kuna vitu amesahau, au anahisi kuna watoto ndani, kumbe watoto pengine walishatangulia kutoka. Kwa hiyo anaporudi wengine walikuwa wakizidiwa na moto wakiwa kule kule ndani. Kwa hiyo mara zote tulikuwa tukitoa elimu, na sasa hivi nasisitiza kwamba ukibahatika kutoka kwenye jengo linaloungua, iwe ni nyumbani kwako au kazini au mahali popote, au hata kwenye usafiri, ukishatoka eneo la moto basi usirudi tena, kwa sababu kadri unavyotoka moto unakuwa una tabia ya kuongezeka. Kwa hiyo ulivyouacha ukirudi unaweza ukawa ni mkubwa kwa kuzingira, au kwa kuta sehemu nyingine zimeshadhoofika kabla ni pale kakuangukia. Kwa hiyo hii elimu tumekuwa tukisisitiza sana, ndio maana sasa unaona vifo vinavyotokana na majanga ya moto vimepungua sana. Kila mahali tukienda kuzima moto, tukikuta hata wale majeruhi tunatoa elimu kwa jamii inayozunguka pale pale kwenye tukio kwamba jamani, tumewatoa wenzetu wameumia hivi kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo pengine unapopata moto, jitahidi sana upige namba ya dharura ambayo ni 114. Wakati unaendelea kujisaidia, basi na msaada mkubwa wa jeshi la zimamoto na uokoaji uwe karibu. Na ukifika sasa pale ndo tutakwambia sasa ni salama kuingia au si salama. Lakini matokeo yake watu wengi wamekuwa wakihangaika sana kuokoa mali zao. Unafika eneo la tukio unakuta vitu vyote viko nje. Sasa penye moto mkubwa ndo watu hawajafika. Sasa tunasema muda wote ambao walikuwa wanatoa vitu nje wangekuwa wametoa taarifa mapema, sisi tungefika kwa wakati. So unakuta mnaokoa vitu vingine vimeshateketea, na pale pale ndo mara watu wengi wanajeruhiwa. Katika kutoa vitu mwingine anaungua, nguo zinashika moto na kadhalika, unakuta anajeruhiwa, wengine wanaenda kupata matibabu vizuri, wengine bahati mbaya wanaweza wakapoteza maisha. Kwa hiyo tunasisitiza sana, unapokuwa kwenye eneo la tukio hasa la moto, kama umeshatoka basi usirudi ndani. Kwamba hata kama umesahau vitu vya thamani, wewe subiri, wazima moto watafika, na wenyewe wana vifaa maalum vinavyowezesha kupita sehemu ya moto na moshi kwa usalama. Lakini wewe ukiingia tu hivi kama ulivyo bila utaalamu, basi unaweza ukapoteza maisha. Kwa hiyo kwa kifupi tutaka tuangalie kwa mwaka 2020 na 21. Mwaka 2020 matukio yalikuwa ni mengi kidogo, lakini 2021 tunamshukuru Mungu matukio yamepungua. Vile vile majeruhi walikuwa ni wengi kwa mwaka 2020, lakini kwa mwaka 2021 majeruhi wamepungua. Na hata vifo kwa upande wa moto vilikuwa ni vifo 8, lakini sasa hivi kwa mwaka huu kulikuwa ni kifo kimoja. Kwa upande wa maokozi tuliohudhuria kwa mwaka 2020 vilikuwa ni vifo 25, lakini kwa sasa ni vifo 8 tu. Kwa hiyo tunashukuru jamii, tunashukuru vyombo vya habari kwamba tukitoa elimu basi na nyinyi mnatusaidia, tunafikishia wananchi waishi kwa tahadhari. Kabla sijafika mwisho, niendelee kusisitiza sana kwenye swala la ujenzi holela. Tumekuwa tukipata changamoto tunapoenda kuhudhuria matukio mengi hasa ya moto, hata yale maokozi. Unafika mahali tunakosa njia, unakuta nyumba zimejengwa hawajaacha njia, zimebanana, hasa yale maeneo ambayo hayajapimwa. Kwa hiyo tunawashauri jamii kwa ujumla, wanavyokuwa wanauziana maeneo basi wakumbuke kuacha njia, ili wakati wa dharura, dharura sio moto peke yake, hata ugonjwa na kadhalika, ile gari yoyote inayopita kwa ajili ya dharura ipate njia ya kupita vizuri na kwa haraka. Lakini pia wale wanaojenga sehemu ambazo tayari zimepimwa, kwa mujibu wa sheria wanatakiwa walete ramani zao, ile michoro tuipitie, tuwashauri, kwa sababu kinga na tahadhari za moto zinaanzia kwenye mchoro wa jengo lenyewe, unaenda kwenye ujenzi mpaka kwenye matumizi. Kwa hiyo tukishachelewa kwenye mchoro, huku kwenye matumizi tunapata shida kubwa sana, kwamba umejenga jengo kubwa, kumbe kuna vitu vitakiwa uviweke mapema ili moto ukitokea viweze kukusaidia vile vitu vyenyewe ambavyo umeviweka kwenye ujenzi. Na hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 14 ya mwaka 2007 na marekebisho yake ya mwaka 2021. Inakulazimu wewe mwenye jengo lolote mjini au sehemu nyingine yoyote upitishe ramani yako, mchoro wako ukaguliwe, ili tahadhari zianzie pale pale kwenye mchoro. Lakini isisitize jamii, unapopata dharura ya aina yoyote, Kumbuka kupiga namba ya dharura 114 ambayo ni bure, itaenda kwenye kituo cha zimamoto na uokoaji kilicho karibu na wewe.